Lakini wakulima mkoani wa mpunga mkoani Morogoro wametahadharisha juu ya uwezekano wa kushindwa kupata mavuno katika kipindi cha miaka 20 ijayo kutokana na mashamba yao kukabiliwa na uwepo wa madini ya chokaa yanayosababisha kudumaa kwa mpunga. Wakulima hao wametoa kilio chao mbele ya watafiti wa masuala ya kilimo kwenye semina iliyoandaliwa kwa wakulima katika kituo cha Cholima kilichoko Dakawa mkoani Morogoro. Taarifa zaidi huyu hapa Swaumu Mavura kutoka Dakawa huko Morogoro.
Wadau wa kilimo kutoka mikoa ya Kilimanjaro na Morogoro wamekutana katika siku ya wakulima wilayani Mvomero, lengo likiwa ni kusikiliza mrejesho wa watafiti wa udongo katika mashamba ya umwagiliaji wa zao la mpunga. Wakulima hao wamesema kilimo cha mpunga kinakabiliwa na matatizo kadhaa yakiwemo madini ya chokaa, hivyo kupunguza uzalishaji.
Tungiomba serikali itusogezee huduma kama ilivyotusogezea huduma ya mbolea kuwa karibu, tunaipata hapa hapa UWAWAKUDA. Watusogezee hizi huduma ndogo ndogo ambazo za mbolea hizi ili tuweze kwenda kuweka shamba kwa ajili ya kupunguza ile kasi ya chokaa pamoja na magadi.
Tunaiomba serikali itusaidie kutuletea msaada wa kutatua hilo tatizo la chokaa.
Miongoni mwa matokeo yaliyowasilishwa na watafiti wa zao la mpunga kwa wakulima ni matumizi ya mbolea aina ya gypsum yanasaidia kupunguza kiasi cha chokaa kilichopo katika udongo, ambapo mfanyabiashara wa mbolea hiyo Juma Araba ametoa kiasi cha tani 10 kwa wilaya ya Same, Korogwe na Mvomero ili iweze kutumika na wakulima hao.
Kwa wale ambao watakuwa tayari kati ya halmashauri hizo tatu ambazo zimetindikiwa na magari kwa wakulima wake, basi waje wachukue hiyo gypsum powder katika eneo langu.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha utafiti wa zao la mpunga cha Cholima Dakawa, Sofia Kilenga, ametoa wito kwa serikali kutumia fursa zinazotolewa na wadau wa kilimo ili kuwawezesha wakulima kufaidika na kilimo hicho. Huku afisa kilimo umwagiliaji wilaya Mvomero Diana Mujwaga akiwaasa wakulima kufuata ushauri wanaopewa na wataalamu.
Kwa mimi niombe tu serikali kwamba isaidie kuweka mpango mkakati wa kuweza kuwafanya wakulima wetu katika matatizo kama haya, basi kuwe na nguvu ya pamoja na ya uharaka ya kuweza kuwasaidia hawa wakulima ili kuweza kupambana na athari za matatizo yanayowakumba katika uzalishaji wa chakula.
Tafiti hizi ziweze kumfikia mkulima, ni lazima wakulima waitwe na wataalamu wakae pamoja sasa, waseme watafiti wameona nini na wanafikiri nini kifanyike, na wakulima pia watoe uzoefu wao kwa pamoja, sasa waende wakakabiliana na hizo changamoto zilizo katika mashamba yao.
Mashamba ya umwagiliaji wa mpunga ni miongoni mwa mashamba yanayotoa mazao ya uhakika ukilinganisha na yale yanayotegemea msimu wa mvua. Kutoka Dakawa mkoani Morogoro, Swaumu.